Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nazidi kuwakaribisha tena kwenye kipindi chetu ambacho kinasema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe, nimeongea na wewe, nimetafakari na wewe, tumefundishana na wewe. Kabla ya Yesu kufufuka, kuna mambo yaliyotokea kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Nilisema jambo la kwanza walikata tamaa, lakini jambo la pili waliamua kumwacha Yesu, walirudi nyuma, na waliporudi nyuma hata imani yao ikawa mfu, ikawa haina uhai tena. Ndugu mpendwa, wakapoteza kabisa future kwa kipindi kile tu ambacho Yesu amekamatwa. Wakaamua kumwacha ang'ang'ane yeye na msalaba wake, ang'ang'ane yeye na mateso yake. Hakuna ambaye alikubali kusaidiana na Yesu katika yale mateso. Wale watu waliokuwa maarufu maarufu wale wote waliamua kumwacha Yesu. Lakini ndugu mpendwa, kipengele cha tatu nachotaka niongee na wewe hapa hapa kwa wanafunzi walioamua kumwacha Yesu, kuna kipengele kingine. Sio wanafunzi wote waliamua kumwacha Yesu. Na ninaposema wanafunzi sisemi tu wale mitume 11. Walikuwepo watu wengine ambao nao walikuwa wameshaamua kumfuata Yesu Kristo, kundi kubwa. Na kundi hili ambalo nimesema wapo wanafunzi walimwacha Yesu, asilimia kubwa walikuwa ni mitume, lakini kuna kundi la watu ambao wakumwacha Yesu. Kwa hiyo sio wanafunzi wote waliamua kumwacha Yesu, na ndio maana ndugu mpendwa, unahitaji uwe makini, unahitaji kuwa mwangalifu unapoamua kumwacha Yesu. Hata kama ni baba mwenye nyumba, una watoto, watoto hawatamwacha Yesu, inawezekana. Baba ukiamua kukengeuka, mama anaweza akabaki anamhudumia Mungu. Mama ukikengeuka, baba anaweza akabaki kwenye mstari anafanya kazi ya Mungu. Baba na mama mkikengeuka, watoto wanaweza wakabaki wanamhudumia Mungu, wanafanya kazi ya Mungu. Sio wanafunzi wote waliamua kumwacha Yesu, waliamua kukata tamaa, waliamua imani, kuihua imani yao. Maandiko yanatuambia lipo kundi la wanafunzi wa Yesu Kristo, na ili kundi ambalo walikumwacha Yesu lilikuwa ni kundi la watu wa kawaida wenye uwezo wa chini kabisa ambao wakumwacha Yesu Kristo. Wakati Yesu anasulubishwa pale msalabani, wenyewe wako pale hadi machozi yanawatoka, wanalia jinsi wanavyomuona Bwana wao anataabika msalabani, anateseka msalabani, anahangaika msalabani. Hata mama yake Yesu alikuwepo mahali pale, mtu wa kawaida ambaye walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida kwenye taifa la Israeli, aliyeolewa kwenye ukoo masikini, alikuwepo wanamuona. Kwa hiyo lipo kundi ambalo walikumwacha Yesu Kristo, walihakikisha wanaangalia tangu mwanzo hadi mwisho wa mateso ya Yesu Kristo, hadi anakata roho. Hawakurudi nyuma, imani yao haikufa, hawakumwacha Yesu Kristo, hawakukata tamaa, hawakupoteza tumaini, bali walisimama wakishuhudia lolote litakalotokea kwa Bwana wao, litakalotokea kwa Mwokozi wao. Ndugu mpendwa, nikusihi mwana wa Mungu, nikuambie mtoto wa Mungu, familia ya Mungu, wewe unaweza ukakata tamaa, unaweza ukachoka, unaweza ukarudi nyuma, unaweza ukamwacha Mungu, lakini wapo watu ambao kamwe hawatamuacha Yesu Kristo, hawatamuacha Mungu, wataendelea kumuinua Mungu hata kama watapita kwenye mapito, hata kama watapita kwenye shida, hata kama watapita kwenye adha, hata kama watapita kwenye magonjwa, hawatamuacha Mungu. Kama Ayubu, tuna mfano mzuri. Ayubu alipopita kwenye mapito, Ayubu alipopita kwenye shida, akapigwa na ugonjwa, akajikuna upele wa aina mbalimbali ambao kila mmoja alikuwa na uwezo wa kuangalia, lakini maandiko yanatuthibitishia Kwamba Ayubu hakumwacha Mungu, Ayubu hakuiacha imani yake kama wale wanafunzi walivyoiacha imani yao, walivyomuacha Yesu, walivyorudi nyuma, wakakimbia, wakarudi kule Yerusalemu. Ayubu hakufanya hivyo, aliendelea kumng'ang'ania Mungu, aliendelea kumkumbatia Mungu. Kabla bado ni mgonjwa dhaifu, watoto wakafa, mifugo ikafa, kila kitu ikafikia watu wanamwambia kufuru huyu Mungu, lakini Ayubu hakukufuru Mungu. Nataka nikuhakikishie ndugu mpendwa, unaweza ukamwacha Yesu, unaweza ukamwacha Mungu, unaweza ukaiacha huduma yako. Wapo watu hawataiacha huduma hiyo, wapo watu wataiendeleza hiyo huduma. Kipindi Yesu anakimbiwa na wanafunzi wake, wapo wanafunzi ambao hawakumwacha Yesu Kristo, ingawa uwezo wao ulikuwa ni wa chini, uelewa wao ulikuwa ni wa chini, ufahamu wao ulikuwa ni wa chini, lakini hawakumwacha Yesu. Walizidi kusimama imara na imani yao ikazidi kukua, imani yao ikazidi kuongezeka. Ndiyo maana hata waliposikia kwamba Yesu amefufuka, hao hao ambao hawakumwacha Yesu na kumkimbia, hao ndio wa kwanza waliposhuhudia kwenye kaburi ya kwamba Yesu hayumo kaburini, Yesu amefufuka, na amefufuka kweli kweli, na yu hai kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nachotaka kukufundisha hapa ndugu mpendwa, wewe ukiamua kumwacha Yesu, sio wote wanamuacha Yesu. Mimi nikiamua kumwacha Yesu, mke wangu inawezekana asimuache Yesu. Mimi na mke wangu tunaweza tukamwacha Yesu, watoto wangu wasimuache Yesu, wamuinue Yesu. Ndivyo ilivyokuwa. Oh, Kristo Mungu aliye hai, kamwe hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaamua kumwacha Yesu, wasiwepo wengine ambao wanaweza wakapigana na kumtetea Yesu na kumuinua Yesu. Hawa watu walipobaki pale msalabani waliangalia kila kitu kilichofanyika, na inawezekana hawa hawa ndio waliosaidia hata waandishi walioandika hizi Injili kuwaelezea kilichotokea pale msalabani. Je, wewe ni miongoni mwa wale wanaomwacha Yesu unapopita kwenye mapito, kwenye mateso, kwenye mahangaiko? Au wewe ni miongoni mwa wale hata kama uwezo wako ni mdogo wa kiuchumi, uwezo wako ni mdogo wa kipato, uwezo wako ni mdogo wa elimu, lakini kwenye imani kama hautamwacha Yesu? Nikuombee uwe miongoni mwa hao watoto, hao wanafunzi ambao hawakumwacha Yesu. Haikujalisha walikuwa na uwezo wa namna gani. Biblia inatuambia walikuwa ni watu wenye uwezo wa chini, waliokuwa hawana kipato chochote, lakini hawakumwacha Yesu. Lakini wenye uwezo mkubwa, wenye vipato vikubwa, wenye uelewa mkubwa, waliamua kumwacha Yesu, wakarudi nyuma, wakakata tamaa, wakarudi nyumbani. Mungu akuangazie, Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akufunike na damu yake ya thamani, akufungulie milango ya baraka na neema tele. Pokea baraka za Mungu kutokana na kazi za mikono yako unazozifanya. Pokea baraka za Mungu kutokana na kampuni yako ulio nayo, uzidi kuinuliwa. Pokea baraka za Mungu kutokana na kazi zako unazozifanya, kutokana na kazi zako ambazo unazifanya zilizo sawa sana mapenzi ya Mungu. Pokea baraka za Mungu na kuondolea magonjwa kwa jina la Yesu, na kuondolea balaa, mikosi ya aina mbalimbali katika jina la Yesu. Usiwe mkia, uzidi kuwa kichwa kwenye maisha yako. Wewe unayefuatilia mafundisho haya, mafundisho haya ya kuinue katika imani, ya kuinue, ya kujenge katika wokovu wako ulio nao. Usiwe kama wale wanafunzi walioamua kumwacha Yesu Kristo, bali uwe kama wale wanafunzi ambao hawakumwacha Yesu Kristo hadi pale walipothibitisha Yesu amefufuka. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.